Well, nina story mbili kumhusu Blueface pamoja na Chrisean Rock ambaye tunafahamu alikuwa ni mpenzi wake, na by the way sasa hivi siwezi kusema tena alikuwa ni baba wa mtoto wa Chrisean Rock kwa sababu amejiengua na kusema kwamba sio baba wa mtoto. Sasa ndaanza na historia ya kwanza ambayo inamuhusu Blueface, Chrisean Rock pamoja na Offset mume wake na Cardi B. Sasa Blueface amekuja kwenye Twitter ama X kwa sasa hivi amesema kwamba licha ya Chrisean Rock kuweza kumchora tattoo na watu wengi wakihisi kwamba ana mapenzi ya dhati sana kwa Blueface, lakini ukweli ni kwamba ni wiki kadhaa tu zimepita tangia Chrisean Rock pamoja na mume wake Cardi B ambaye ni Offset wamelala pamoja. Yani inamaanisha kwamba Chrisean Rock pamoja na Offset wameweza kushiriki penzi, na hii inamaanisha kwamba kama kweli Chrisean Rock anampenda Blueface asingeweza kufanya kitu kama hiki hapa, lakini huyu mwanamke ni mtu ambaye ana matendo tu ya ajabu, na Blueface yeye siku zote huaga anamuona hivyo, anamchukulia hivyo, na amesema kwamba being tatted on her is not a flex. You literally fucked Cardi B husband couple weeks ago. I'm tired of niggas looking at me while they fucking you. Sasa hii ikiwa na maana kwamba tunafahamu Chrisean Rock ana tattoo ya Blueface kwenye shingo yake. Anasema kwamba hiyo sio sifa eh? Na habari tu kwamba wiki chache zilizopita nyuma ulikuwa umelala na mume wake na Cardi B. Rapper Offset naye akaona isiwe kinyonge sana, naye akuja akaweka tweet yake kupitia mtandao wa X ama Twitter zamani, akaandika I ain't never talk or touch that lady. Real talk man, you need some help. Akiwa na maana kwamba Blueface anahitaji msaada kwa sababu yeye hajawahi kuongea wala kumshika huyu mwanamke, na kwa hichi ambacho anakiongea ina maana kuna kitu inaonekana Blueface anapitia, ndio maana anaongea vitu ambavyo sio vya ukweli. Sasa hiyo ni ya kwanza. Kupitia pia X ama Twitter zamani, Blueface alikuja kuandika tena kwa kusema kwamba mtoto ambaye anaye Chrisean Rock ambaye ni Chrisean Junior sio mwanaye, kwa sababu amefanya DNA na amethibitisha kwamba yule mtoto haendani na damu yake. Sasa kupitia X akaandika DNA test results come in, I am not the father, she. It is bitter sweet feeling cause I was coming around to it, definitely in my best interest. Thank you Jesus. Akaandika tena Twitter nyingine akaandika kwamba I can't even pretend like I'm not happy as hell, akiwa na maana kwamba amefurahishwa, yani siwezi nikajidanganya kwamba sina furaha kwa sababu hichi ambacho kimetokea, inaonekana yeye amefurahia kwamba kufahamu yule mtoto sio wa kwake, na anasema kwamba alikuwa na mashaka tokea mwanzo. Kwa hiyo kwa sasa hivi amejiridhisha na yule mtoto sio wa kwake. Kwa hiyo Chrisean Rock amtafute baba wa mtoto huyo. Sasa cha kushangaza ni kwamba watu wanasema tuonyeshe DNA test kwa mfumo wa picha ambayo umeenda kuchukua. Wanadai kwamba inawezekana tu amekuja kwenye mitandao na kuweka hivi vichwa, lakini havina ukweli. Ukiachana na hayo yote, Blueface ana uhuru wa kuweza kumchukua yule mtoto na mara kadhaa ameweza kumchukua, japokuwa ilikuwa ni vita, lakini labda wakati ule ndo aliutumia kwenda kufanya DNA kuweza kufahamu huyu mtoto kama ni wa kwake ama sio wa kwake. Sasa haya yote yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, tunasubiri results itakuwa vipi. Ni kweli Blueface na Chrisean Rock yule mtoto sio wa Blueface, na ni kweli Chrisean Rock aliweza kupita na mume wa Cardi B, yani inamaanisha Offset, kwa sababu hii pia ikifahamika ina maana Offset naye kibarua chake kinaweza kuwa kigumu, kwa sababu Cardi B tunamfahamu vita yake ni kali. Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Unahisi vipi Chrisean yupo kwenye hali gani sasa hivi?